Bwana, leo hii tunaanzia kwa bidada Nergis ambaye kwa amelala. Gulsam anamfuata kumuuliza kidani chako kiko wapi? Sasa Nergis anaambia kidani changu anacho baba. Gulsam anamuosha, anambia haya, hichi kidani kimefuata nini kwa kina Kemal chumbani kwake? Kingine, bidada Nergis alikuwa na alama nyekundu za lipstick ambazo inaonekana yeye ndo aliyeharibu nguo ya bidada Helin. Sasa Gulsam anamwambia kwa nini umefanya hivyo wakati yule na baba yako ni mtu na dadake? Sasa bidada Nergis anamwambia yule simfahamu na sio babangu. Gulsam anashtuka afu muda huo bibie Nergis kashaondoka. Sasa tukienda kwa upande wa pili, kutana na Kemal akiwa anacheza muziki na bidada Asia. Asia anamwambia hivi, Kemal, kwa nini unamwaminisha mwanangu kwamba mimi na wewe tutarudiana akati hilo swala haliwezekani, na kwa nini hujamwambia ukweli kwamba wewe ndio chanzo cha kila kitu? Sasa Kemal anamwambia hivi, sikiliza, nimeshamwambia mwanao kila kitu kwamba mimi siwezi kuiacha familia yangu sasa hivi. Mimi na wewe kurudiana haiwezekani kwa sababu wewe hautaki. Sasa bwana mkubwa akati endelea kumwambia yale maneno bidada Asia, machozi yakaanza kumtiririka kiasi ya kwamba bidada Asia akaanza kupata wasiwasi, ambapo tafadhali nakuomba usifute machozi, utafanya watu wote wahisi kuna kitu kinaendelea. Haina shida, akafuta machozi kwa kijanja. Kumbe bana, wakati anacheza Kemal na Asiye, bwana mkubwa Mahiri macho yake yote alikuwa akimtazama bidada Asiye. Kwa hiyo wakapata kukutanisha macho Asiye pamoja na Mahiri. Sasa bidada Heli akamwambia kaka, nakuona macho uyatoe kwa shemeji, kwa wifi, kuna nini? Au nahisi ataibiwa? Aibiwa bana, yule ni wa kwako na nataka kujua wewe na Kemal vipi uhusiano wenu wa kazini ukoje? Mahiri akamwambia hivi, uhusiano wetu sisi wa kazini uko fresh na ni uhusiano wa kibiashara. Bibie Heli alimuuliza hilo swali ili kuona labda kutakuwa na mtafaruku au mkanganyiko kati yao wawili. Hata tukihamia kwa upande wa pili, bwana mkubwa Kemal bado imani yake inaamini kwamba yeye na Asiye ipo siku watarudiana, lakini bidada Asiye anamtolea nje akamwambia mimi kurudiana na wewe haiwezekani. Ghafla bin mvua wakati anacheza cheza akaja umchizi kutoka kule Amasia. Kule sasa kuja pale bana, bidada Asiye anaishiona pawa. Mchizi kufika tu pale akasalimia, habarini familia Dermihan, naona mna enjoy maisha mazuri. Asiye, habari yako? Basi naomba niondoke zangu. Akamzingua tu pale. Sasa huyu bidada Zaida akasema, huyu afanya nini? Ona saa tatu wawe hai, maneno kibao. Helen akamfuata baba akamwambia, baba, kwa nini hujacheza na mama mziki? Akamwambia, baba tumechoka bana, tunaondoka zetu. Akaondoka. Sasa Asiye akafuata na bwana mkubwa Mahiri kuuliza, huyu ndio yule wa kule? Akamwambia hapana, mimi naomba kwanza niende chooni. Huyu bwana mkubwa naye Kemal anambia vipi, mbona mawazo? Anambia nafikiria jinsi ya kuifanya hoteli yetu sasa hivi iwe vizuri. Bidada Asiye akafunga safari mpaka kwenda kumuona mshikaji huku maeneo ya Msalani. Sasa bidada anamwambia ukweli wote kwa nini amemuua Halili. Anamwambia kwamba nimemuua Halili kwa sababu moja tu, yule jamaa alitaka kumbaka mwanangu ndio maana nimemuua. Akamuuliza haya, imekuwaje sasa hivi umekuwa na familia ya kishua? Ambaye wakati najaribu kutoroka na familia yangu ndio tukakutana na jamaa mmoja anaitwa Mahiri. Kwa hiyo kwenye kukutana na yule jamaa katika ule msako msako barabarani, yule jamaa akajitambulisha kwa mapolisi kwamba sisi ni na yeye ni mtu na mke. Akamwambia basi kama ni basi tatizo lako sasa hivi lishakuwa la mume wako, na kuomba uongee na mume wako, kesho tukutane hapa hapa ili tuweze kuongea vizuri. Bwana mkubwa akaanza kumuuliza yule jamaa kwa cheza nani nani? Mpaka kama swali anakuja na basi mimi naomba niondoke. Huku akimsisitiza kwamba hivi nakuomba kesho niweze kukutana na Mahiri ili aweze kunifumba mdomo wangu nisiweze kuambia polisi kuhusu nyinyi.